Karibu katika Top Story, sehemu maalum inayokusogezea matukio makubwa yanayovuma na kugusa hisia za mashabiki kote duniani. Zikiwa zimebakia siku mbili kabla ya kuanza kwa michuano ya CHAN 2024, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeeleza juu ya utayari uliopo kuelekea kunako michuano hiyo, ikiwemo ufunguzi ambao utawakutanisha nchi wenyeji Tanzania dhidi ya Burkina Faso Agasti 2 mwaka huu, dimba la Benjamin Mkapa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema kukamilika kwa maandalizi yanalenga viwanja, hoteli za kupokea timu shiriki, huduma za afya pamoja na huduma za usafiri.
Ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko tayari kwa mashindano. Uwanja wa mashindano uko tayari, hoteli za kufikia timu na viongozi wa CAF na kutoka nchi mbalimbali ziko tayari, huduma za matibabu, maeneo ya kubadilishia nguo wachezaji, huduma za usafiri, kila kitu kwa sasa hivi tuko tayari kwa 100%. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wote ambao tumehusika katika maandalizi haya, kwa upande wa serikali, upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na wadau wengine wote wakiwemo CAF wenyewe ambao ndio mnaona wanaendelea kufanya kazi ya kufanya branding kwenye uwanja na maeneo mengine ya kuzunguka uwanja. Kazi kubwa imefanyika, haikuwa rahisi, lakini hatimaye tumefanikiwa na leo tuna uhakika kwamba mashindano yanaweza kufanyika Tanzania. Naomba pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wa mikoa, mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa dhati wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuratibu watazamaji kutoka kwenye mikoa yao kuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa namna ya kipekee pia nawashukuru wakuu wa wilaya. Wako wakuu wa wilaya kwa juhudi za wilaya zao wamesema hili ni jambo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima tumuunge mkono. Mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Kinondoni ndugu yangu Sadi, wote wamefanya kazi kubwa na wameandaa mashabiki kwa ajili ya kuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Bado tiketi zinaendelea kuuzwa, tunajua uwanja utajaa, lakini watu wajitokeze, wajaze uwanja, tuioneshe Afrika ukubwa wa Tanzania katika kandanda, na wageni watakaokuja waone Lupaso ikijaa inakuwaje, waone nyuki za Lupaso zinakuwaje siku Taifa Stars ikiwa inacheza.
Tukiendelea kuangazia kunako maandalizi ya CHAN, hamasa zikiendelea kushika kasi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wameandaa mabasi 100 kila wilaya kwa ajili ya kuwabeba mashabiki kwenda kushangilia katika mashindano ya CHAN uwanja Benjamin Mkapa. Chalamila ameyasema hayo akizungumza na waandishi wa habari wakati akitoa taarifa za maandalizi ya mashindano hayo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Lakini pamoja na hayo tumeandaa utaratibu maalum kupitia ofisi ya biashara ya mkoa kwamba wafanyabiashara wote wadogo wadogo na hata wale wakubwa watakuwa na maonesho yao ya kibiashara katika maeneo kuzunguka uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa wale wote wanaotaka kufanya biashara hizo wafike katika ofisi ya mkuu wa mkoa wapate utaratibu huo haraka iwezekanavyo. Watawasiliana na afisa biashara katika ofisi ya mkuu wa mkoa ili waweze kupatiwa utaratibu wa namna ya kufanya biashara zao kuzunguka eneo hilo. Nitoe rai kwa wale wamiliki wote wa mahoteli Dar es Salaam, waendesha bodaboda au bajaji, wanaoendesha taxi kwa maana Uber, Bolt na vinginevyo, wahakikishe wanajiandaa vilivyo kutoa huduma sawa sawa ambayo itakuwa ni huduma yenye kiwango cha kimataifa itakayovutia wale waliokuja kushangilia michezo yetu, waliotoka Afrika na waliotoka hapa hapa. Aidha, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa mwanamichezo mkubwa na mwanamichezo namba moja ambaye amewezesha mambo yote haya kuwa. Wenyeji wetu wa Dar es Salaam, Zanzibar na hata kule maeneo mengineyo kwa maana kama Kenya na Uganda, ni kwamba tumepewa zawadi kubwa ambayo ilikuwa inang'ang'aniwa pengine kwenda katika mataifa mengine. Tuione hii ni fursa kubwa ya kiuchumi, tuione hii ni fursa kubwa ya kimichezo, tuione hii ni fursa kubwa kuibua vipaji vya ndani ya taifa letu, na tuone kwamba hii ni fursa pengine wachezaji wetu wa ndani ya taifa letu kuanza kuonwa na timu mbalimbali za Afrika na hata duniani kote kwa ujumla.
Dimbani.
Kwa upande wa afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala ameeleza kuwa kwa upande wa mkoa wa Tabora upo utaratibu wa mabasi 7 ambayo yatasafirisha mashabiki pia.
Na kwetu sisi kama Tabora hichi kitu kimekuwa ni kikubwa, na itakuwa pia ni fahari kuona kwamba Watanzania wote ama wananchi wote wa mkoa wa Tabora tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 2 kusapoti, kuwaunga mkono vijana wetu, kwa maana kauli mbiu yetu ni kusema, tunasema kwamba hili linabaki nyumbani, kwa maana kombe la CHAN tunahitaji libaki katika ardhi ya Tanzania, lakini hatuwezi tukafanikisha hivyo kama bila pasipokuwa na ushirikiano, na ndio maana tunachukua hili ni jambo la kitaifa, kwamba Tabora tuna mambo mengi ya kufanya, lakini tumeona katika swala hili la kitaifa lazima tuwe mstari wa mbele, lakini pia kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wa Tanzania wote wenye mapenzi mema na kila mmoja ambaye anajua kwamba natamani kwenda kuona michuano ya CHAN pale Dar es Salaam. Ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametenga mabasi 7. Kwa hiyo katika mabasi haya 7 ni kwa ajili ya mashabiki kwenda kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria, na katika hayo mabasi hakuna mtu ambaye atalipizwa kiingilio. Yaani ogopa mtu atakuja kukwambia kwamba lete shilingi 5,000 ili uweze kupata nafasi ya kusafiri. Mabasi yametolewa 7, na hayo mabasi 7 ina maana kwamba mwananchi wa Tabora ana nafasi ya kwenda na kurudi bure, kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kwamba tunagharamia kila kitu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitamfanya mtu mwingine aje akudanganya, kurubuni, akwambie kwamba nipe shilingi 10,000 nikuwekee nafasi. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaratibu zoezi hili ili liweze kufanyika vizuri, na kila mwananchi na Mtanzania wa Tabora aweze kutoka hapa Tabora kwenda Dar es Salaam akiwa comfortable pasipokuwa na manuniko yoyote. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kwamba hayo mabasi 7 ambayo yametoka, ikitokea hayajatosha pia tutaongeza mengine. Tafsiri yake ni kwamba tunaangalia na mwamko jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wenzangu wa Tabora, sasa ni wakati wetu huu wa kuhakikisha kwamba tunashiriki vizuri zoezi hili kwa ajili ya kwenda kutoa sapoti katika timu yetu ya taifa, Taifa Stars, siku ya tarehe 2, na tutaweka utaratibu mzuri.
Klabu ya Pamba Jiji imemtambulisha kocha Francis Baraza, raia wa Kenya, kwa mkataba wa mwaka mmoja. Baraza ambaye anachukua mikoba ya kocha Fred Felix Minziro, msimu uliopita alikuwa akiitumikia timu ya Kakamega Boys na alifanya vizuri kwenye ligi ya nchini Kenya.
Pamba ni timu ambapo nimeifuatilia ikiwa inaingia, bado inapigana huku chini ikianza kuja. Unajua ukiwa mwalimu lazima uangalie sehemu zote, kona zote. So nimeifuatilia Pamba ni timu nzuri. Pamba ikiwa kama tutajaribu sisi, narudia tena kusema lazima tushikane sisi mwanzo. Maana najua ligi ya Tanzania kuna upinzani huku na huku, na kuwa kuna wengine wako hapa lakini roho yao ni Yanga, kuna wengine wako hapa roho yao ni Simba. So lazima tushikane mwanzo, tujue mwanzo timu yetu ile ambayo ya kwanza ni Pamba. Kwanza Pamba, ya pili hiyo nyingine inakuja baadaye. So tukiwa tutaweza kuweka hayo mapema, manake bila Pamba hapa kuwa hapa, ile Simba ama Yanga itakuja. Kweli urongo? Na tumekwenda hapa miaka mingi tumekaa bila kuona timu. Miaka ngapi?
Zaidi ya 20.
Zaidi ya 20. Unaona, hamna timu hapa. So tunapiga siasa zetu, si tujaribu. Pamba ni timu ambapo naweza sema na ule uwezo ambao tu upo katika Pamba. Mimi najua tu Pamba ni timu ambayo inaweza maliza katika tano bora. Na tukifanya vizuri na tukiweza kufanya kazi yetu kwa uaminifu na kuweza kupendana, Pamba inaweza maliza ligi kwa nafasi ya tano.
Fredrick Chibuga.
Mwalimu, achilia mbali uzoefu kwenye ligi ambao tumeona umepita kwenye timu kadhaa, Biashara na timu nyingine.
Naam.
Timu yetu, ligi yetu ya Tanzania bara inaonekana kuwa brand hivi sasa. Tunaona sajili nyingi zinafanyika.
Kabisa.
Licha ya kusema kwenye timu tano bora, unatuaminisha nini mashabiki wa Mwanza kuhusiana na kupambana na zile timu ambazo zinaonekana ni top top kwenye ligi?
Kwanza ni kujiamini sisi wenyewe. Kwanza kujiamini sisi wenyewe. Jana nafikiri niliongea na wakuu kidogo, nikamwambia kuwa kwanza ni sisi wenyewe kujiamini. Tukijiamini kuwa tunaweza chukua unbeaten hapo uwanjani mwetu, then huo ubingwa ama nafasi hizo zingine tano zitakuja zenyewe. Maanake ukiwa kama unapeana pointi nyumbani, then hauna upingamizi au hauna ushindani. So sisi, mimi najiamini kuwa na wachezaji wale ambao tunao, Pamba Tutajaribu tuwezavyo tuweze kufanya vizuri katika hizi mechi ambapo ligi inakaribia kuanza. Na nasema mzungu anakuambia you fail to prepare, fail, I mean prepare to fail. So mimi niko ready. Tukifanya mipango yetu mapema na ya haraka, then timu itakuwa vizuri na tutakuwa tunajua area gani tunataka tufanye zaidi. So mimi naamini kuwa Pamba ni timu nzuri.
Mikono miwili ya mwisho Masenene.
Mwalimu karibu, lakini umezungumza kwamba tayari meneja amekupa orodha ya wachezaji na umewapitia.
Na
Bila shaka Minziro aliacha technical mapendekezo ya kiufundi ya maeneo ya kuboresha. Kwa namna ambavyo umepita na kuangalia kwa muda mfupi, kuna maeneo ambayo labda tayari umetoa suggestion kwa uongozi kwa ajili ya kuimarisha.
kabisa kabisa. Kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji ambapo wawili watatu nimetoa mapendekezo mimi mwenyewe, na usajili ukifanyika nafikiri nilikuwa nikigusia nikisema hapo sawa, hapo sawa, na bado tunaendelea kusema kuwa ndio imekuwa mwisho. Alafu ukiangalia bado dirisha halijafungwa. Ni kitu ambacho ningesema kuwa tuanze mapema. Nimesema hapo awali kuwa tukianza mapema tujue mahali fulani kuwa huyu hawezi tusaidia. Ni kwa uzuri tu, pia kijana mwenyewe achukuliwe kwa uzuri, tutafute mtu mwingine ambaye ataweza kusaidia, tuweza kufanya vizuri. Maana ukiangalia saizi window haijafungwa na bado tuna uwezo wa kutafuta mmoja au wawili kuongezea.
Na hizo ndizo top stories zetu kwa siku ya leo, tukiwa tumekuletea matukio yaliyotikisa, yaliyochochea hisia na yanayoendelea kuandika historia katika ulimwengu wa michezo. Endelea kufuatilia Dimbani. Langu jina ni Fatuma Rashidi.